Makini. Neno chanjo ni kuzuia ugonjwa. Zindiko, chanjo ni kuzuia okusirika, kwa lugha nyingine ya hapa ya asili ya kwetu ya Wanyambo, okusirika endwara otakarwaire, ndiyo maana ya chanjo. Leo hii tunawaambia watu kachanje, uzuie ugonjwa wa korona, uzuie hiyo uviko 19, ndiyo korona. Anakwambia mimi siumwi, tindweire, tikuja kuchanja. Hiyo sio kweli. Tunachanja watu wote kuzuia ugonjwa usikupate. Okwerinza karija, ndiyo maana ya chanjo. Ndiyo maana tunachanja watoto surua. Ndiyo maana unapopata ajali, kwa mfano kwa wanaume, hata wanawake wengine wajawazito na watoto ambao wenye umri wa kuzaa, tunachanja tetanasi, TT. Kila siku mnakuja kwenye vituo vyetu mnatusumbua, nataka mnichanje tetanasi, nataka mnichanje, mtoto wangu hajachanja surua, hajachanja matone mdomoni ya polio. Kwa hiyo corona au uviko 19 chanjo yake haina tofauti na chanjo zingine zote tunazochanja. Naomba hilo lieleweke na naliweka wazi. Okwerinza karija ngunyenzo otakwija okarwara, otakwija okarwara nubwo rirwara hatarigira kyakubaho obusaasi enaku ntabwo ubundi ukabya mu rufu. Tunakwenda vizuri? Ndiyo maana tunachanja. Sasa haya mambo mengine ni imani. Anayekwambia kwamba ukichanja sijui kuna shida gani, hiyo sio kweli. Chanjo zote kabla hazijaruhusiwa kuchanja, kabla hatujakuchanja, chanjo yoyote kabla haijaingia mwilini mwako inafanyiwa uchunguzi wa kina wa kitaalamu, inathibitishwa kupitia taasisi mbalimbali, kupitia mamlaka mbalimbali kitaalamu, kwamba je, zinafaa kwa afya ya binadamu? Baada ya kukuta hizi chanjo zinafaa kwa afya ya binadamu, zinaruhusiwa, ndio maana tunawachanja. Kwa hiyo imehakikiwa ni nzuri, haina shida, haina madhara. Hata leo hii ukiuliza wale wote ambao tayari wameisha chanja, watakwambia haina shida na hakuna kitu. Hii ya kusema kwamba sijui utakosa uzazi, sijui utazaa, wale wote wengi waliochanja, mimi naona wanawake wanapata ujauzito, wanazaa kama kawaida. Abasija ni batweka enda tiko, kuna shida iwo wakachanja mazima wayanga kumtweka mkazi wa wenda. Mimi naona wanapata ujauzito kama kawaida. Hata leo hii ukienda pale zahanati Nyakasimbi ni siku ya leo ni siku kwa wanawake na wawenza wao wanaokuja kuanza kliniki ya ujauzito. Pandisha pale zahanati nani Nyakasimbi, hojiana na wale wote waliohudhuria kliniki ya leo zahanati Nyakasimbi, watakwambia kwamba mimi nimechanja, mke wangu ni mjamzito, nimekuja kuanza kliniki mapema. Kwa hiyo hayo yote mnayoyasikia sio kweli. Chanjo ni nzuri, hazina shida, na kama nilivyoanza ni chanjo kama chanjo nyingine zote tunazowachanja. Kwa hiyo usiweke vitu vingine tofauti. Maneno unayoyasikia ya pembeni, uliza wataalamu, usisikilize maneno ya pembeni. Wataalamu tupo kwa ajili yenu. Asanteni kwa kunisikiliza.